Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Vines. Tumai langu u mzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Pole ya msiba wa taifa, nami nimeshapoa kwa huu msiba. Hivyo basi niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile katika mitaa tofauti tofauti hapa Tanzania. Hii ni update ambayo itamhusu hapa Afande Sele. Huyu ni mwanamuziki pia ni mwanaharakati wa siasa. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejili siku hii ya leo. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama na usipitwe na kila habari kila siku. Hivyo basi siku hii ya leo kulikuwa na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kutokana kwamba na huu msiba wa Mheshimiwa Magufuli hayati huyu wala wa rais wa awamu ya tano. Kumekuwa na mambo mengi sana yameshangaza watu wengi sana. Kumekuwa na mambo mazuri, kumekuwa na mambo mabaya kutokana na huu msiba. Mambo mazuri kwamba tumeona pale mkurugenzi wa EFM, yani E Digital nzima, na anafanya kwa jina la Francis Caesar ama Majizo wamepatana na CEO wa WCB pale anafanya kwa jina la Diamond Platnumz. Yani hawa watu wawili walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Nyimbo za Diamond Platnumz zilikuwa zipigwi upande wa EFM, lakini kwa sasa msiba huu umewakutanisha watu hawa na kufanya wamemaliza tofauti zao. Pia vile vile kuna upande mwingine wa mabaya ambao yametokea kwenye huu msiba. Yani huu msiba umeleta mambo mazuri, pia umeleta mambo mabaya kwa jamii. Pia mambo mabaya ni kuhusu huyu Afande Sele. Afande Sele amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na pia mitaani. Yani hapa nazungumzia yale maneno ambayo aliongea juzi hapo akiwa amerekodi sauti yake na akiwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni sauti ya Afande Sele ikiwa inaonyesha kwamba akimdhihaki Mungu na akimtukana Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Yani hapa na kwamba Afande Sele anamtukana Mwenyezi Mungu. Na hiyo clip nitakuwekea hapo kwenye video ya mbele ambayo inafuata uone jinsi gani huyu Afande Sele akimtukana Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa Afande Sele ameomba radhi kwa jamii na ameomba radhi duniani kote, na amesema kwamba kwa kila ambacho amekifanya siku ya jana ameomba radhi na ameomba asamehewe kwa kuwa alikuwa akipokea majonzi mengi sana kuhusu taarifa ya msiba wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Hivyo basi yeye mapokezi yake yalikuwa tofauti kabisa na alikuwa akiwa na jazba kubwa sana. Hivyo basi ndio maana akaongea maneno makali sana kuhusu Mwenyezi Mungu, kwa nini anamchukua Magufuli akimwacha watu wengine, kwa sababu Magufuli ndiye ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye hii dunia ya Tanzania hapa. Yani yeye ndiye alikuwa rais wetu akipambana na watu wengi sana kuhusu mambo ya kumpinga Mungu, lakini yeye Mwenyezi Mungu amemchukua Magufuli. Kwa nini amefanya hivyo? Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ameyaongea Afande Sele. Hivyo basi watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu hayo maneno ambayo aliyazungumza Afande Sele kupitia hiyo simu yake, na amesema kwamba kwa sasa ameomba radhi kwa hayo maneno ambayo aliongea kipindi hicho. Hivyo basi watu mbalimbali na watu mashuhuri kwenye dini tofauti tofauti, ukizungumzia dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, wamekuwa wamechukulia hilo swala kwa tofauti mkubwa sana. Tumeona mashehe wakubwa sana wa hapa Tanzania wamekuwa wakimlaumu sana Afande Sele na kutaka atubu mara moja, la sivyo ataiona nyota ya jiwe. Yani hapa watamfanyia kitu ambacho kitakuwa sio kizuri kwa upande wake wa Afande Sele na kumfanya ajute kwa hayo ambayo amezungumza kuhusu Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa sasa huyu Afande Sele ameomba radhi kwa hayo maneno ambayo amezungumza. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha dondosha comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzaje hili swala la Afande Sele kumtukana Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama na usipitwe na kila habari ambayo tunafikisha kwenye hii channel. My name is El Chapo. I'm out. Peace.